Tumeshazoea kuona mastaa wetu wa kibongo wakiwa wamevalia mawigi, wakiwa wamevalia viremba vizuri na kufunika vichwa vyao ama kuvistiri na wakawa wanapendeza sana. Lakini kuna baadhi ya mastaa ambao siku za hivi karibuni wamekuwa hawajishughulishi kabisa, na si siku za hivi karibuni, mara nyingi tu wamekuwa hawajishughulishi na masuala ya mawigi. Mimi ninachopenda kwa Elizabeth Michael, amekuwa akijiamini no matter what watu wanasema, lakini amekuwa akiacha kichwa chake. Ukiangalia vizuri Elizabeth Michael, nywele zake zimeanzia nyuma nyuma hivi, na hii imekuwa ni kitu cha ajabu kidogo kwa mtoto wa kike, kwa sababu tushazoea kuona watoto wa kike tukiwa tumebarikiwa nywele na nini, lakini kwa Elizabeth imekuwa ni tofauti. Hii watu wamemtafsiri kwamba bana, Elizabeth, mbona kichwa chako kinafanana na Ibrahim Lipumba? Okay, so hayo ni maneno ambayo nakutanaga nayo sana mtandaoni, na hii kunifanya kumweka Elizabeth Michael kati ya watu ambao watu waga hawawaelewi endapo siku wataachana na kuvaa mawigi ama kufunika kichwa chake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hii imefanya kumuingiza Lulu katika listi yangu ya watu ambao pengine wanapendeza ama wanastahili kuvaa sana mawigi ama kufunika kichwa either kwa viremba au kwa mawigi, hayo ndio anakuwa anapendeza. Lakini tofauti na hapo, watu wanakuambia kwamba Elizabeth Michael akinyeshewa na mvua basi macho yake hayawezi yakaloana kwa sababu yanakuwa yamefunikwa. Watu ni wachokozi sana jamani, yani watu ni wakorofi kweli kweli. Lakini yote kwa yote pia tunapenda kumpongeza Elizabeth Michael leo ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 11. Amebarikiwa kupata mtoto wake siku kadhaa tu zilizopita hapa. So ana mtoto mchanga, mtoto wa pili ambaye amebarikiwa. Kwa hiyo ni mama wawili kwa sasa hivi. Okay, so Lulu ameingia kwenye listi yangu na tuangalie mwingine ni nani aliingia kwenye hii listi ya mastaa ambao wangependeza sana kuonekana wakiwa na mawigi ama viremba kichwani mwao ili kuweza kustiri vichwa vyao. Japokuwa mara nyingi amekuwa akijiamini sana na kupiga picha akiwa hana wig, hana kilemba, hajafunika kichwa, lakini Gordian Godliver ni moja kati ya watu ambao nywele zake na yeye kidogo zinamtaka ama zinamshawishi kuweza kufunika kichwa chake kwa sababu hazijakaa katika mpangilio ambao ni mzuri ama ambao unaweza ukamletea muonekano mzuri endapo atakuwa kichwa wazi. Mnanielewa kwa sababu kuna baadhi ya watu bana hata wakinyoa bado muonekano wa nywele zake utakuwa mzuri, lakini kwa upande wa Gordian Godliver ama ana wa kwenye jua kali, yeye bana bado mawigi yamekuwa yakimuhitaji kweli kweli, ama viremba vimekuwa vikimuhitaji. Sasa huo ndo muonekano wake akiwa hana wig. Huu ndio muonekano wake original. Sasa tuangalie akivaa wig ama akisuka rasta anakaaje, kwa sababu huyu si mtu wa mawigi sana, isipokuwa waga anabana nywele ama anasuka rasta na anapendeza kweli kweli. Though siku za hivi karibuni amekuwa akiwa yuko kichwa kitupu sana, lakini akivaa wig muonekano wake ndo unakuwa hivyo, na akinyoa nywele muonekano wake ndo unakuwa huo. Kwa kifupi ni kwamba nywele zake zinakuwaga hazibalance vizuri na kujaa kichwani, na hapa mbele pia hazina mpangilio mzuri kama mnafikiri mnaona nyinyi wenyewe mnaelewa bana. Yaani ule mpangilio fulani hivi wa kufanya mtoto wa kike kuwa na sura nzuri hata kama umenyoa unakuwa haupo. Lakini mimi ninachompendea pia anajiamini tu kama Elizabeth Michael. Ehe, nafikiri nyinyi wenyewe mnaona na comment pia mnazionaga, lakini bado wamekuwa hawaachi kufanya hivyo. Lakini pia tunaye huyu hapa Concord Gigy Money. Bana, huyu yeye mwenyewe waga anajijua kwamba ana nywele mbaya, na ndio maana ukimwangalia katika page yake Instagram picha nyingi zilizojaa ni amevaa mawigi, amefunika kichwa chake, na baadhi ya picha chache ndio utamkuta akiwa hajafunika kichwa chake. Napo mara nyingi waga anaposti na kufuta endapo ataposti akiwa kichwa wazi, isipokuwa posti chache sana ndio utazikuta ameziacha, na hiyo yote ni kutokana na nywele zake kuto kufiti, kukaa wazi zenyewe tu zikajitegemea. Lakini akivaa mawigi basi waga anapendeza kweli kweli na kuonekana bonge moja la pisi. Lakini pia nikukumbushe kwamba Gigy ni balozi wa mawigi, kwa hiyo mara nyingi amekuwa akivaa mawigi bure. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mbona Gigy anabadili sana mawigi. Nikukumbushe tu huyu ni balozi wa nywele kutoka huko kwa Jonijo. Kwa hiyo ni kitu easy tu kwake kuweza kuchange wigi ambayo anaitaka, na nadhani huwaga wanazirudisha kwa sababu huwezi ukaondoka tu na wigi ya tangazo bila kuwa na makubaliano ya design hiyo. Lakini pia Gigy ni heri asuke, lakini pia ni bora avae hizo wig kuliko akae katika huo muonekano ambao umetoka kumuona nao hapo sasa hivi bila wig. Nywele zake zinakosa ushirikiano, zinakosa kumpatia yani hazimpi umoja.
Mtu anatakiwa uwe umecooperate na vitu vyako, lakini nywele za Gigy bana zinamkataa. Na siku moja pia hii video hapa alikuwa anaelezea kuhusiana na kuwa na nywele mbaya, akasema pia sio yeye peke yake mwenye nywele mbaya bwana, wapo watu kibao mbona wana nywele mbaya, na watu wakamprove wrong kwa kumuonesha nywele za Nandy zikiwa ni nywele nzito zenye afya nzuri na nyingi, japokuwa anavaa mawigi, lakini Nandy amekuwa na nywele nzuri nyeusi ti, wale wenye nywele ngumu na nyingi, nafikiri mnaelewa mziki wake, japokuwa kutunza sio rahisi pia.
Watu wa Insta, mtu akiwa sijui mweusi, we mweusi sana unatisha. Kwapa likichubuliwa uso hapa likikataa, kwapa yeusi, mtu unahangaika na ndimu usiku kwa ajili ya mitandao. Mi sina muda, tunakaa na miwigi migundi ile inauma, ukiwa unavuta hivi mtu na mpaka kama unavuta ubongo na akili yote for Instagram for you people. Nimekuja kutoa maneno, kutoa nywele, wameng'ang'ana kwenye comment, nywele nywele nywele. Wewe wako vinini vinyweleo vyako nini?
Kwa hiyo nafikiri mmeelewa hapo kwamba Gigy yeye mwenyewe anaelewa kwamba nywele yake haijakaa sawa, na ndio maana watu wamekuwa wakiichamba. Lakini vipi kwenye muonekano huu hapo ambao amevaa wig? Amependeza, eh? Yes, ni kweli amependeza, ameonekana vizuri, akisuka zake anapendeza sana. Shughuli inakuja pale anapoacha kichwa wazi, yani hapo ndo balaa sasa linapoanzia. Niffer ana nywele nzuri sana, isipokuwa kuna baadhi ya wasusi hatakiwi kuwatembelea kabisa. Maana hapa alichokisuka mimi sijakielewa, na ukizingatia kichwa chake kinachagua mitindo ya nywele. Kwa hiyo Niffer anachotaka kukifanya ni kuendelea na hiyo hairstyle yake ambayo mara nyingi amekuwa akipenda kubana na jeli, halafu anaziwekea kibanio hivi, ama kama atasuka basi kuna mitindo fulani vya kisuka waga anapendeza sana. Sasa hii siku ya interview nafikiri alipania sana, mwisho wa siku akaja akajikuta anaharibu. So Niffer hatumzingatii sana katika listi yetu kwa sababu mara nyingi amekuwa yuko vizuri sana na nywele zake ni nzuri nyingi na nzito pia, ila amekuja tu kama mazungumzo baada ya habari. Wema Sepetu bwana, huyu ndio amevunja rekodi kabisa, kwa sababu kwanza Wema hanaga nywele za mbele. Yani Wema nywele zake zimeanzia huko mbali, na ndio maana mara nyingi amekuwa akivaa wig, basi anapenda sana kuvaa zile wig za kubandika na gundi, ambapo wewe mwenyewe utachagua sasa line ya nywele zako ikae wapi, kwa sababu yeye hana hizo hairline hapo mbele. Kwa hiyo zile wig ukizibandika unachagua mwenyewe, nataka nywele yangu ianzie hapa, na ndio maana Wema amekuwa akipenda sana mawig na kusuka kwa mara chache, kwa sababu unajua hata ukisuka kama huna nywele za mbele basi mara nyingi imekuwa inakata sana, yani unakuwa upendezi. Lakini kwa mwanadada Wema mwenyewe uzuri anajijulia nywele zake, kwa hiyo hapendi kujiacha wazi.
Chibaba, umenipromise unanipeleka kwenye nini? Basi nipeleke. Mwenyewe wa kwenda saluni nikatengeneze nywele, nikatengeneze kucha. Mtoto lady, I can't come today, I'll be coming there tomorrow because apparently Chibaba akaniambia kwamba kesho ndo siku ya saluni na siku ya kufanya vitu vingi. Kwa hiyo natulia nyumbani jamani, vitu vingine nitavifanya kesho. Ngoja nile zangu ugali wangu namleta huku nywele zangu zikipe. Naombeni mletee yule mtu wa kusuka nywele jamani, za chini, anisuke nywele at least hata tano. Kesho niende nikafanye vitu vingi, au sio? Chibaba, umenipromise unanipeleka kwenye nini? Basi nipeleke.
Okay, basi mimi nafikiri mtakuwa mmeelewa, eh? Mtu na chibaba wake bwana, utaambia nini? Okay, mimi sina la ziada na tukutane tena next time. Bye bye.